Hey, ni Jumaa nyingine tena katika kipindi chetu pendwa cha Wazamani Acoustic Session. Na leo tumebahatika kuwa na wageni wawili, dada LOYCE MWASHY na pamoja na Deogratias Mabula. Dada Loy, unajisikiaje kwa Wazamani?
Najisikia vizuri.
Usiniambie.
Ndiyo.
Unabarikiwa.
Nabarikiwa.
Ya, Wazamani tumekuwa tukiendesha kipindi hiki cha Acoustic Session, naamini umeshakutana nacho.
Ndiyo.
Unaweza ukawaambia nini watazamaji wetu juu ya hii Wazamani Acoustic Session kwako wewe? Karibu.
Ni kipindi kizuri. Napenda kuwakaribisha muweze kusikiliza nyimbo nzuri ambazo zinamtukuza Mungu.
Imekuwa ni mfululizo wa mibaraka na leo dada yetu anapenda kutukaribisha katika kubarikiwa na mfululizo. Unaenda kuimba wimbo. Wimbo wako unasemaje?
Wimbo wangu unasema umekuwa mwaminifu.
Tunajifunza uaminifu mbele za Mungu na leo tunakumbushwa juu ya uaminifu kati yetu na Mungu. Pia tunaye Deogratias Mabula. Deogratias Mabula amesafiri kutoka Dodoma, leo tuko naye hapa katika studio zetu za Wazamani na inapendeza kweli kweli. Deogratias Mabula ni mwalimu mmoja, ni mwalimu wa muziki, pili ni producer wa studio ya Maxi, yani ni CEO wa studio, ana studio yake Dodoma na anafanya kazi zake vizuri. Mimi kama ndugu yake, kama ni familia ya Wazamani, ikatupendeza leo tujumuike naye na yeye atatufanyia piano ya dada Loyce leo. Kaka Deogratias, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Na kama uko na jambo la kusema kwa wasikilizaji wetu, watazamaji juu ya hii acoustic session, karibu sana.
Yeah, mimi nimefurahi kuwa hapa. Niwaase tu wapenzi watazamaji tu support Acoustic Music Session kwa sababu ina mambo makubwa hasa kwa wapenzi wa muziki. Kwa hivyo hata mimi kuja hapa nimekuja kumsupport Dola na kusupport Wazamani Studios, lakini pia session ya Acoustic Music. Kwa hivyo karibuni sana.
Huu ni mbaraka wa pekee. Hivyo basi nipende kuwakumbusha kusubscribe, kushare na kucomment katika kila kipindi ambacho kinaendelea hapa. Unaweza usibarikiwe wewe au unaweza ukabarikiwa ila ukawabariki watu wengine kwa kushare na kufanya hivyo. Akaunti yetu ya YouTube inaenda kwa jina la Wazamani Media na inapatikana na vipo vizuri ambavyo tunakuandalia na vilivyopo unaweza ukatazama. Nipende kuwashukuru kameramani wetu Mr. Samueli, producer wetu na pamoja na Masunga na watazamaji ambao wapo hapa. Tunaye Phineas, pia tunaye Director Daudi, wamehudhuria katika kipindi hiki bora. Karibuni sana mpate kubarikiwa. Amina.
Amen.
Nakupenda Bwana, rehema zako hazikomi, siku zote niko mikononi mwako. Tangu niamkapo hadi nilalapo, nitaimba wema wako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, kwa kila pumzi nivutayo nitaimba wema wako. Sauti yako huniongoza kwenye moto na kwenye giza, niko mikononi mwako. Nakujua kama Baba, rafiki wa kweli, ninaishi wema wako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa Wakati wote unanizingira, wema wako wanifuata kila niendako. Wema wako wanifuata kila niendako. Wema wako wanifuata kila niendako. Unanipenda wakati wote, unanizingira. Wema wako wanifuata kila niendako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema kwangu, kwa kila pumzi nivutayo nitaimba wema wako.